Salla alayhi Allahu ma ali lahu wa sahbihi wattabi'ina sublahu musalliman ma duwinat minhu sunan mubayyanan minha sahihu wal hasan. Amma ba'd, mzee wetu Sheikh Hamid bin Sheikh Masudi wa Jongo, kwa nafasi zako zote, kakaangu Sheikh Zailai, Sheikh mwenyeji wa wilaya yetu hii ambayo tunalipitisha jambo letu hili, Sharifu Abul Hasan, kakaangu Sheikh Muharram bin Rashid wa Mziwanda, Sheikh Abdallah Jafar kutoka Morogoro, mjomba Abdallah Isa, na sote tuliokuwepo hapa na mimi mwenyewe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutokuwa na hali tuliokuwa nayo tangu jana, nilikuwa najizuia kusema, na hii imepelekea hata leo hapa wakati inakuja hii maiki nikawa namuulizia ndugu yangu Sheikh Khalid utaratibu wa ratiba ilivyo, na nikaulizia huyu mzee atasema saa ngapi? Akasema sema kidogo umpe. Sheikh Muharram akasema kwani zimebaki madarasa ngapi? Akajibiwa mbili. Akatoa mwongozo, basi sema kidogo kisa iseme ipige madrasa nyingine kisha aseme mzee Jongo. Ilikuwa hivi eh? Lakini bila hakika ilikuwa nimpasie moja kwa moja mzee Jongo shekhe wetu atuambie chochote. Nisimame. Nakumbuka kwamba kiwanja hichi ni katika viwanja alivipenda sana mzee wangu Ustadh Alhadi Omar Kaombo, alipenda sana, na niliwahi kumshuhudia mara moja kaja hapa anaumwa, baada ya kuwa mimi nimemtembelea Kariakoo usiku time kama hizi, kamkuta ana homa kali. Basi baada ya kumfanyia utaratibu wa tiba tiba hivi, nikaambia mimi naenda Shaqiqaini, akasema itakuwa vizuri waambie mimi naumwa. Nilipofika hapa haikuchukua dakika 10 nikamwona naye kaja na kijigari kidogo hivi, zile zinaitwa, kuna ST ile nyingine inaitwa nini, Vitz, akaiweka pale, nilipomwambia Bago weka gari yangu leo pale pale, kisha akashuka akaja hapa. Sikumuuliza mbona umekuja unaumwa, nilimuuliza mbona hujazima taa, kwa sababu pia alishuka akasahau hata kuzima. Akanambia nenda kazime, lakini nisingekuja wasingenielewa hawa watoto. Nakumbuka. Kwa hiyo nimesimama kwa maana hiyo lakini ili niwe nimesema kidogo, nizungumzie hali tuliokuwa nayo na Waislamu. Kuzungumzia hali iliyopo ndiyo Uislamu, ile kwenda na wanaita wazungu current affair, kuna nini mjini, tuendeje, ndiyo Uislamu utakavyo. Leo joto kama inavyokuwa hivyo, unavaa nguo za joto. Leo baridi, unavaa nguo za baridi. Sasa huu ni msimu wa machungwa, Unaacha mapapai unakunywa machungwa. Sasa ni matikiti, uli mafenesi, unakula matikiti. Kwa sababu hii misimu maana yake Mwenyezi Mungu anauzingatia mwili katika wakati ule unahitaji tunda gani. Usije kuacha msimu wa matunda, kwa mfano machungwa, ukaacha kula japo chungwa moja wakati ule, utajidhuru mwili wako. Kwa sababu moja katika aya kipindi kile au ujumbe wa Mwenyezi Mungu kipindi kile kwa roho na mwili wako ni lile tunda la msimu. Niwaambie kitu, hata Qur'an ilikuja katika mishuko miwili. Mshuko mmoja ni Qur'ani yote, kutoka wapi? Min lauhil mahfudhi ila baitil ma'mur, ilikuja yote full completely, juzu zote 30 kwa sura 114, kwa aya zile zinazojulikana kwa tofauti ndogo tu ya wanachuoni, ilikuja yote. Lakini kutoka pale kuja huku ulimwenguni haikuja kwa mpigo, ilikuja munajjama, kidogo kidogo. Kwa nini? Kwa muda wa miaka 23. Kwa nini? Kwa kuzingatia msimu wa matumizi ya zile aya. Nani keba huko inakuja wasariku wasarika. Nani kazini, ala takrabu zina. Nani kala riba kanywa pombe, innamal khairu wal maisir. Sasa watu wanakula sana riba, inakuja aya ya riba, wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Inazingatia matukio kwa mujibu wa kalenda. So kwenda na wakati kwa kuchunga current affair, Waislamu ndio jambo letu. Uislamu ndio unafundisha kwenda na wakati.
Justification.
Usije leo ukazungumza habari za miaka 100 iliyopita hapa, utakuwa umetukumbusha tu, lakini what we want right now, tunataka nini hivi sasa? Ukiwa wewe ni mwalimu mzuri, you up to you to give us current care for us. Utuambie sasa hivi tunatakiwa tufanye hiki na hiki na hiki kwa hali hii. Sijui naeleweka. Ndio maana tangu jana nilijizuia kusema sema, kwa sababu tuna kanuni pia. Kwa nini nilijizuia? Sio kila unachokijua pia ukiseme, lakini una wajibu wa kukijua vizuri unachotaka kukisema.
Tayeb.
Wengi huingia katika matatizo kwa sababu wanajua vitu na wanaona vinatakiwa visemwe wakati wote. Ni hatari.
Husudu mwenyewe.
Asante bwana. Sasa tulichokuwa nacho leo ni hali ya baadhi ya watu tunawakumbusha kipindi cha aya min ayati llah, tunatakiwa twendeje, wao wanakwenda vipi? Sisi tunasimama binafsi kama Walid Alhad Omar Kawambwa, kazi yangu ni kukumbusha. Usinichukie wala usinione mgomvi wako. Ukitaka kukumbuka kwa ninachotaka kukwambia, kumbuka. Usipotaka niachie mwenyewe, niachie mwenyewe tu. Hutoumia, sitoumia mimi, lakini kwa kile ninachokijua mimi nakukumbusha, na unachokijua wewe nikumbushe.
Tumsalie Mtume Muhammad. Kufa ni aya min ayati llah. Kifo ni aya min ayati llah, ni miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana vizuri? Kufa yoyote, nikwambie ukweli, mpaka paka akifa wewe unatakiwa upate mazingatio. Si nyoka? Kifo cha nyoka kikupatie mazingatio. Ndiyo kazi ya msiba. Kafa bil mauti wa'idha. Mauti ya nani? Mauti. Hivi mauti haya yamedhifishwa au yamesanadishwa katika kitu, katika mtu, au juu wewe lugha? Kifo chochote, hata mbwa kifa, mawaidha kwako mzee. Lakini mbele huko Allah Subhanahu wa Ta'ala, nakumbuka katika suratul Isra anasema wazi, wama nursilu bil ayati illa takhwifa. Brother, soma Qur'ani. Hatuleti hizi aya kikiwemo kifo illa takhwifan, isipokuwa kuwahofisha watu. Akifa mtu wewe unatakiwa uwe na hofu, uogope, min ghairi ya kuangalia manil mait, alokufa ni nani, umpendaye au usiompenda. Kamwe isikutokee aliyokufa humpendi ukasherehekea, hukuelewa. Wama nursilu bil ayati illa takwifa. Ujinga. Ujinga sio matusi. Ujinga nikikuuliza hii ni nini, jamani, hii ni nini? Kishali, ukasema soksi, we mjinga. Ndio ujinga. Ujinga sio matusi, ni kutojua tu definition na tasawur na tasdiki za vitu, ndio tulivyofundishwa. Ukaonyeshwa miwani nini nini, ukasema hicho kibiriti, anta jahil, jinga. Situkani. Basi jana sikutaka kusema mimi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, chukua hii, na kabla sijasema wasiwasi wangu, asante bwana, ngoja niangalie dola. Wasiwasi wangu, yawezekana watu hawayajui haya, inawezekana, lakini mtu mwenye kuyajua haya hafikii huko. Hata akifa adui yake hafikii kusema alhamdulillah kwa kufa huyu. Sijaiona aya hiyo mimi, sijaiona katika Qur'ani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya wale maswahaba wawili Sahal na ndugu yake Qais bin Saad, lilipitishwa jeneza wakiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasimama na akawaambia watu wafanyaje? Wasimame. Ni Yahudi eh? Sahal na bin Qais wakamwambia Mtume, innaha janazatu Yahudi ya Rasulullah. Mtume, ili ni jeneza la Yahudi. Jeneza maana yake jamani, Kiswahili maiti eh? Sio lile jumba. Lakini Sheikh Mziwanda atakuja kueleza vizuri kwa nini likaitwa jeneza, kwamba hii ni maiti ya Yahudi, ndo maana yake. Mtume akamwambia, akawajibu wale awalaisat nafsan, sio nafsi kwani, sio mtu, sio mtu yule. Kaambia mtu, acheni ujinga, simameni. Mwisho akasema idha raaitumul janazata faqumu laha. Mimi na wasiwasi yule bwana ajui, tumkumbushe jeneza la Yahudi. Mtume anasema simameni. Wale wakamwambia hapana, huyu Yahudi sio katika sisi kabisa. Tena Yahudi yule aliyotajwa na Mwenyezi Mungu akasema walan tardha anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a, huyu adui.
Ndio tafsiri yake. Huyu adui, ndio tafsiri ya pale, adui yetu. Tukasema mama kashakufa, kwani sio nafsi ile? Katika riwaya nyingine ambayo watu wanaificha ficha, nayo ipo kwa Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kabisa siku ile baada pale akalia sana, kisha akamuuliza wama yubkika ya Rasulallah, kinachokuuliza ni nini? Alisema nafsun qad aflatat minni ila nari, ile ni nafsi imeniponyoka inakwenda motoni. Lakini alifanyaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alifanyaje? Alilia baada ya kusimama. We nani unatuaminisha? We wapi? Umesoma nini? Wewe nani huyu ambaye wewe unajinasibu ni wako sana, msunna sana, unamfuata Mtume katika lipi? Unamfuata sehemu gani? Kucha? Mtume anafuatwa katika tabia. Tabia. Na miongoni mwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam huruma na kuwasikitikia sisi umma wake. Ahalla ummatahu fi hirzi millatihi kalaifi. Allahu akbar. Wewe hujui, wewe hujui, tukikuta mjinga tukutukani, wewe hujui, hufai. Tunakuomba wewe na wenzio na waliokufundisha mila hiyo na dasturi hiyo, hebu kaeni kidogo, chungulieni chungulieni, alafu mtayaona haya yanaweza akawafikisha pahala pazuri kabisa. Jamani, ninavyojua mimi, sijui wanavyojua wenzangu, hii ni mipishano katika rai na mafuhumu tu, sio vita, sio vita, ni mipishano ya rai, sio vita. Mimi nasema kunuti alfajiri ipo, wewe unasema haipo, sio vita. Mwezi ni dunia nzima, ndio wa kimataifa utakavyo wewe. Mimi nasema ni mwezi wa mahali, sio vita mzee, sio vita. Na kurudisha katika kitu kidogo tu, mimi na wewe mzee tukikutana maporini hatujui kibla wapi na hatuna hizi lada. Mimi nasema kibla huku, wewe unasema huku, sheria inasemaje? Kila mmoja aswali na anapoangalia, au tukimaliza pale tupigane vitu. Kwani umeswali huku? Mjinga. Kuswali kibla, mimi nasema huku kwa sababu Buguruni. Mzee elekea Buguruni, mimi naelekea kwa Mparange. Na swali kila mmoja, wala usiswali kwa wasiwasi, jiachie. Allahu akbar, huko huko kwa Mparange huko. Wewe kwa Buguruni, tena rukuu huko huko. Aina matuwallo fathamma wajhullah, sio vita. Wewe alokuambia hii vita, shehe wako wewe mwenyewe au nini? Hapana, mpaka ipelekee kwamba ungojee siku walidi ya kifo ufurahi. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwanza wewe hutofurahi kama unangojea wafe, hutofurahi kwa sababu Mungu mwenyewe anasema ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha au mithliha. Fungua Qur'ani mwanzo mwanzo Suratul Baqara, hiyo ngoma. Anasema tukitoa mtu anakuja mtu. Sikia nikwambie, si umeona mimi kwa mfano nimesimama, mashehe wangu wanakuwa wachache, lakini wanafunzi kidesturi wanakuwa wengi. Labda hujaelewa. Umeona Shehe Jongo? Shehe wake wachache, lakini wanafunzi wake, kwa sababu yule mwanafunzi wangu ana mwanafunzi nao wa nani wewe? Mwanafunzi wa mwanafunzi wangu, mwanafunzi wa mwanafunzi wa mwanafunzi wangu, mwanafunzi wa mwanafunzi wa mwanafunzi wa mwanafunzi wangu. Wewe utatuweza? Wewe alhamdulillah, kafa Muhammad Idi, sisi basi. Wewe tuko wengi. Na huenda ilikuwa kuna watu wako sub. Mimi wakati tunacheza cheza mpira kule Jangwani kule, nishapewa red card nje kabla sijaingia Jangwani, nishapewa red card.
Mwalimu wetu alikuwa Mshangama, huyu yuko TFF. Alikuwa anatufundisha kutoka ndo kipindi hicho anatoka Ujerumani, anakuja kutufundisha igusa achia wakati huo. Umeelewa vizuri eh? Mimi katika watu walioelewa mipira ya kufa nilikuwa mimi. Wallahi bila Jangwani pa boli itembee. Sawa. Sasa tulicheza na timu moja inaitwa Digidigi. Mimi timu yetu inaitwa Tuwashukuru Wazazi. Simama Amadi Mcheni uniambie ndio. Kweli eh? Tulikuwa na makocha wawili, Mshangama na mmoja anaitwa Kelly yuko Uingereza sasa hizi. Tulikuwa tunajua sana mpira. Na timu hiyo ilitoa watu walikwenda kucheza mbali sana. Kina Bakari Idi, wakina Max Bishoke, tumepiga nao mpira, kina Shabani Anania, wakina Kiomo. Mimi ukiniachia wakati sasa hivi, hata sasa hivi nitakuwa labda sina pumzi tu, lakini ile mipira ya kufa kufa yote waya yote. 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 Huu mpira unacheza sasa hivi sio niliocheza mimi. Cheza sana. Na ndio sababu ya mimi kuhamishwa. Leo niwaambie. Mzee Aladi sasa wewe, mimi jina langu alitotajwa uwanjani. Alisikia nimetajwa jina, anachezea ufi sasa. Timu ya Majembe ile katika michezo. Ile tantalila lila. Jina katajwa hapo miongoni watu wanacheza kule Walid Alhad kama sawa, wewe usinzingue. Unahama. Nikapelekwa Lamu. Lakini boli ndio leo niondosha hapa. Sasa nishapewa red card mie nje. Vipi ilikuwa? Refa akaambiwa kule kuna mtoto anaitwa Walidi kwa mipira ya kichwa hafai. Akaambiwa mimi simjui. Refa akaambiwa leo simjui, mtanionyesha, mtakuonyesha. Ile first 11 mimi sikuwemo, niko sub. Mshangama kaja na ujanja huo. Na mpira ulikuwa mgumu mpaka half time bila bila. Kipindi cha pili kwenye dakika 60 hivi akaniambia vaa warm up. Sasa wakati nakwenda narudi, nakwenda narudi. Na Soromango refa alikuwa anaitwa. Kaja kanipiga, kapiga filimbi kwa kule afa kanionyesha ya njano. Nini? Ananiambia unanichanganya, sikuelewi uko nje au uko ndani. Naambia yani ananimaliza kisaikolojia. Unanichanganya, uko nje uko ndani. Nikala njano kwanza. Nikakaa. Mshangao kama tulia. Wewe usio na wasiwasi na kuogopa. Mara ya pili akaniambia sasa utawa kule nyuma ya goli, sio huku. Kwa hiyo akaona yule ataingia huko. Kufika pale, si unajua manake? Akatoka mtu anaitwa Bakari Kijugu, nikavamia nikaingia. Basi cross ya kwanza tunaruka filimbi, nimemkalia mtu ya njano, jumla ngapi hizo? Toka nje. Sasa huku kwenye ligi hii haina hiyo. Sisi tuko sub. Yule bwana alikuwa anacheza, huwezi kutupa red card wala nini. Ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha au mithliha. Huu ndio mwendo mdundo. Na niseme kitu kimoja kikubwa cha mwisho ni kazi sasa. Kazi hii ya dini jamani, sio kazi ya kujipendekeza au kazi ya mtu. Sisi tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi tunatafuta radhi za Allah. Nikichukua hii hapa natekeleza amana alionipa Allah Subhanahu wa Ta'ala. La an yahdiya laka Allahu rajulan wahidan khairun laka min humurin na'am. Wengi wanasema ni'am eh? Mungu akimuongoza mtu mmoja tu kutokana na wewe ni bora kwako kuliko mlundo wa mali. Kwa sisi tunataka japo mtu huyu mmoja. Na hakuna tunachokifanya sisi ni kueneza tarika ya kisufi ambayo ndiyo yenye kuangalia makamu ya ihsani, makamu ya ihsani kwa maana ya kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hali zetu zote, sakanati na harakati na mwisho na kuendelea huko. Kwa hiyo mimi nina wasiwasi na yule iliyosikika sauti yake au wale wote wanaofurahi kwa kifo kile hawamo katika mila. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wala afaminkum.